Ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, kokote ambako nakuwa unaitizama hii hapa, ni kwamba asante sana na nashukuru kwa kuona jinsi mnazidi kujitokeza kwa wingi kuendelea kuwa pamoja na sisi ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku. Tafadhali hakikisha kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV. Hatimaye mshutumiwa wa kwanza ambaye anayesemekana kumpa sumu Makonda amebainika. Narudia tena, mshutumiwa wa kwanza ambaye anabainika kwamba alimpa sumu Makonda amebainika, na baadhi ya vinara wa CCM wameanza kujiuzulu kutokana na sakata hii ya sumu ya Makonda. Na Mama Samia Suluhu Hassan yupo katika wakati mgumu, maana sumu imetoka ndani ya chama cha CCM na mwanachama wa CCM ndiye ambaye anasemekana kwamba amehusika kuweza kumpa Makonda sumu, na hii ni kutokana na wivu na uchapaji kazi wa Makonda imepelekea hali kuwa tata ndani ya CCM. So niliwaambia kwamba hili swala tutalifuatilia kwa makini sana na kwa ukaribu ili tuweze kuwa na habari za uhakika na data za kutosha, kisha tuje tuwaleteni nyinyi ambao mkunaendelea kusubscribe na kulike Baraka1 TV. Mmeonyesha ukaribu sana na ni hali ambayo inatupa nguvu na kusema kwamba tuko pamoja na watu ambao na watu wetu wa nguvu ambao wako wanatusikiliza, ambao wanatutizama na ambao wako tayari kuungana na sisi mkono kwa mkono ili tuweze kupiga hatua ndefu ambayo tumekuwa tukitarajia kwa muda mrefu. So karibu sana na twende wote kwa pamoja, na tuanze kwanza na hii hapa. Anaitwa Mrisho Gambo. Mrisho Gambo aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na pia aliwahi kuteuliwa na Magufuli, na mwisho wa siku tena Magufuli akamtengua. Unaona ile unapewa sifa leo kisha baadaye kesho ile sifa tena unanyang'anywa. Amekuwa ni mwanasiasa kijana na ambaye pia amekuwa akiyapitia mambo mengi na ni mtu ambaye anamjua Makonda kwa ukaribu sana. Na hata kuna baadhi ya picha ambazo zinawaonyesha Makonda na Gambo wakiwa katika hali ya kawaida tu. Na Makonda kuna clip moja ambayo aliwahi kuzungumza kwamba katika watu ambao aliwahi kuvaliana nao nguo miaka hiyo, Gambo alikuwa ni mmoja wao. Kwa hiyo ni watu ambao ni wa karibu na haiwezi kuingia akilini kwamba mtu wa kwa karibu ndo anaweza kukufanyia kitendo kama hicho. Na ndo hapo tunakumbuka msemo wa wahenga kwamba kikulacho kinguoni mwako, hata ufanyeje. Na pia Mr. Nice aliwahi kuimba hivyo kwamba kikulacho kinguoni mwako na rafiki yako yeye ndiye anaweza kawa adui yako. Na wahenga walisema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Media nyingi Tanzania zinazungumzia kuhusiana na Gambo, Mrisho Gambo, kwamba huyu jamaa amekuwa akitengeneza chuki ya ukaribu, bifu na bwana Paul Makonda, maana yeye ndiye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na kitendo cha yeye kuweza kuenguliwa kikamfanya kuwa na namna fulani vya kuishi ambayo binafsi inaweza kusema ni chuki binafsi, wivu. Na siku zote wanasema kwamba wivu na chuki ni kwa wale ambao hawana nguvu. Watu wenye wavivu wanasema kazi ya mvivu ni wivu. Kwa hiyo mtu akiwa ni mvivu, hana nguvu, anajengaga chuki ili aweze kuonyesha kwamba yuko vizuri, lakini inakuwa sio hali nzuri. Kwa hiyo hii hapa ndio taarifa ya shutuma za awali ambazo tumezipata. Nafikiri tuliweza kuzungumza na mchambuzi wetu katika klipu ambazo zimepita, na aliweza kutufafanulia kwamba ni kweli Makonda amepewa sumu na hali yake sio nzuri, na sumu hiyo inasemekana kutoka ndani ya chama chake CCM. Licha kwamba anaweza kawa amejitengenezea uadui na watu wengi, lakini wale watu wanaweza wakatumia mwanya kwa wale watu wake wa karibu, marafiki, aidha wa kazi, aidha wale ambao wanajuana nao kwa karibu sana, na wote hao wakiwa ni wanachama wa CCM.
CCM sasa hivi imejikuta ipo katika njia panda. CCM ya Mama Suluhu Samia kwa wakati huu imejikuta ipo njia panda, na njia panda hii inapelekea mpaka baadhi ya viongozi wa CCM kuanza kujiuzulu. Can you imagine? Sumu ambayo amepewa Makonda inafanya mpaka vinara ndani ya CCM kuanza kujiuzulu. Sio swala la kuangalia kwa kama mtoto ambaye yuko analilia pipi, bali ni swala la wazee kulikalia chini na kulitafakari. Kama inafikia hatua wanachama wanaanza kujiuzulu ndani ya chama kutokana na sakata hii ya sumu, je, Ikulu kule watu wanaishije? Kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Mama Samia Suluhu Hassan naye sasa hivi yupo katika presha kubwa. Presha kubwa inakujaje? Presha kubwa inakuja kwa sababu katiba ya chama cha CCM inasema kwamba rais ambaye yuko madarakani kama ni mwana CCM na yeye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Taifa. Unaona? Kwa hiyo kitendo cha wanachama wa CCM wako wao kuanza kuwekeana mitego, kuanza kuana, kuanza kuwekeana sumu, kuanza kuwekeana majungu, fitna, inafanya chama kiyumbe, na chama kinapoyumba basi yule msimamizi wa chama ambaye ni rais anakuwa pia yupo katika wakati mgumu, na hiyo ilipelekea viongozi wa CCM bara kuanza kujiuzulu kazi. Na sio kwamba wanajiuzulu kazi kwa kupenda kwao, lakini wanajiuzulu kazi kulingana na mazingira ambayo Makonda amepewa sumu na jinsi wananchi wako wanaitafsiri CCM. Ni kwamba sumu ya Makonda imempa uoga sana Samia. Na makamu mwenyekiti bara wa CCM Abdulrahman Kinana amejiuzulu wadhifa wake. Kwa maana hiyo kwamba sumu ya Makonda inaiweka CCM wakati mgumu. Unaona? Yaani sumu ambayo Makonda amepewa inafanya CCM iwe katika wakati mgumu, sababu alopana sumu ni mwanachama wa CCM, ni mtuhumiwa. Sijasema, nimesema kwamba amepana. Natengewa kauli yangu, ni mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa kumpa Makonda sumu, kwa sababu kuna ile kwamba mtu kukutwa na hatia ni mahakama pekee ndiyo inayoamua kwamba wewe umekutwa na hatia kadhaa ya kufanya hivi, kwa hiyo unahukumiwa. Sasa bwana Mrisho Gambo bado hajahukumiwa, ila tetesi ambazo ziko zinatembea zinasema kwamba Mrisho Gambo atakuwa amehusika kumpa bwana Makonda sumu na ni mtu wake wa karibu. Na Mrisho Gambo aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na pia aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Na jinsi inavyosadikika, inavyosemekana kwamba mtu huyu ni mtu hatari sana kwenye mambo ya giza giza. Hao ni watu wa karibu ambao wanamfahamu vizuri kwa karibu sana bwana Mrisho Gambo kwa mazingira yake ambayo ye mwenyewe anakuanga anapitia, ambayo ye mwenyewe pia anayaishi. Kwa hiyo sasa hivi CCM ambako iliko, unaona, mwanzoni kwanza, baada ya haya matukio, January Makamba aliweza kusimamishwa kazi. Nani mwingine, Nape Nnauye aliweza kusimamishwa kazi, pamoja na kinara mwingine na msahau jina, lakini naye pia aliweza kusimamishwa kazi kutokana na kashfa hizi. Na hawa wote ni wanachama wa CCM. Na hawa ambao nimewataja pia waliwahi kuingia katika bifu ambayo ilifanya CCM kuyumba kwa bifu ya kutengeneza uhasama na bwana Paul Christian Makonda. Na ndio hiyo bifu ambayo ilikuja kuendelea na mpaka Makonda kupitia bwana Mrisho Gambo akaweza kulishwa sumu. Na hawa ambao nimewataja hapa ndio watu ambao walikuwa wana bifu mbaya na bwana Makonda, na hivyo kusadikika moja kwa moja kwamba labda watakuwa wamehusika kwa njia moja ama nyingine. Na ndio maana Rais Mama Samia Suluhu Hassan akaanza kuwaingua mmoja baada ya mwingine. Na pia huko kwa upande wa Zanzibari, mwenyekiti ambaye ni Abdulrahman Kinana ameweza kujiuzulu wazifa wake kwa sababu ya hii kashfa ambayo iko inaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Unaona, Chama cha Mapinduzi ambacho Bwana Mrisho Jakaya Kikwete aliacha na Chama cha Mapinduzi hiki hiki ambacho hayati marehemu William Benjamin Mkapa aliacha, Hassan Mwinyi aliacha, Mwalimu Kambarage Nyerere aliacha, na CCM ambayo pia John Pombe Magufuli amekuja kuiacha iko tofauti sana na CCM ambayo iko kwa sasa hivi. CCM ambayo imewaweka vijana wengi ndani ya nyazifa mbalimbali za serikali sio mbaya, kuwapa vijana ajira, kuwafanya waweze kuwa na kazi na kuweza kuisaidia serikali sio mbaya, lakini ni vijana wa aina gani? Moja kati ya makosa ambayo yamefanywa, majibu yake ndio haya sasa yanaanza kuonekana kwa sasa hivi. Sisi tunaamini kwamba wakati rais anapokuteua na anakutengua alijawa tatizo. Labda alikuteua alikuwa bado hajasoma CV yako vizuri, ama alikuwa bado hajaambiwa vizuri kukuhusu wewe, na baada ya kuja kugundua kwamba wewe ni mtu wa aina gani na akakutengua, haimaanishi kwamba unaweza ukatengeneza mazingira magumu kwa yule ambaye atakuja kuchukua nafasi yako, na ndio hicho ambacho kimeweza kumponza sana Bwana Paul Makonda. Mtu wake wa karibu ambaye ni rafiki yake na ambaye waliwahi kushare nguo za pamoja, ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha na kuweza kutenguliwa, kisha yeye kuchukua nafasi ya kuwa mkuu wa Arusha, imeweza kutengeneza ile bifu ya ndani na kubwa kiasi kwamba Bwana Mrisho Gambo hakuweza kuridhika na kile kitendo, hakuridhika na hicho kitendo, na hivyo kuweza kuamua kufanya liwalo liwe na kuweza kumtegea Bwana Paul Makonda sumu. Hizi ni taarifa ambazo zinatoka nchini Tanzania, na mshutumiwa, mtu ambaye anashutumiwa kupeana hiyo sumu ni Bwana Gambo. Sasa hiyo sumu imetokea wapi? Hapo ndiko swali la wengi lipo. Sumu imetokea wapi? Nani ambaye ameleta sumu? Nani ambaye ametengeneza sumu? Sumu imenunulika wapi? Sumu imeingia mikononi mwa nani hadi imfikie Gambo? Hapo ndo sehemu ambako sasa Baraka1 TV itakuomba uweze kuwa makini na uweze kufuata kwa makini, kwa sababu hii series sio kwamba itaishia hapa. Bado tutazidi kwenda nayo hatua kwa hatua, na tunazidi kuzama ndani kwa ndani kupata habari ambazo ni za uhakika na za ukweli kutoka ndani ya CCM, ndani ya familia ya Makonda na ndani pia ya familia ya watu wengine ambao ni marafiki na majirani ambao wanamjua vizuri Makonda pamoja na jamii zao, ili waweze kutupa full data kujua sumu imetokea kwa nani. Je, watakuwa ni wale vinara wale wafanyabiashara vigogo ambao waliweza kutumbuliwa na Bwana Makonda, ambao waliweza kutengeneza ugumu kwa Makonda na ambao wako na bifu na Makonda kupitia vinara wengine wa Chama cha Mapinduzi CCM, na ambayo baadaye sumu ikaje kuangukia mikononi mwa Bwana Mrisho Gambo kama jinsi inavyosemekana, na yeye kumpa sumu Makonda. Lazima hapa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ndiko inakuwekea kichwa chake sasa. Ni lazima serikali iweze kutafuta haswa haswa sumu imetokea kwa nani. Hii sumu aloifikisha mikononi mwa Mrisho Gambo jinsi inavyosemekana imepitia kwa nani? Maana haiwezi toka tu yeye Mrisho Gambo hawezi kuja tu na sumu moja kwa moja na ampe Bwana Paul Makonda, lazima kuwe kuna mipango na kuna sehemu ambako sumu hii imeweza kutokea. Na kitu cha kushangaza ni kwamba Gambo yeye ni mbunge wa taifa, ni mbunge wa Arusha mjini. Unaona hii swala? Gambo ambaye inasemekana amempa Makonda sumu ni mbunge wa Arusha mjini. Kisha mbunge wa Arusha mjini anakwenda kuhusika katika kupeana sumu kwa mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Bwana Paul Christian Makonda. So hili swala limeweka CCM katika wakati mgumu na linafanya wana CCM wao kwa wao kuanza kuogopana na wao kwa wao kushindwa hata kusalimiana. Kwa wiki nzima hii ambayo mlolongo wa hizi taarifa ziko zinatoka, wana CCM wako wanawekeana sasa wao kwa wao katika njia ya kusema kwamba ni hatari hapo. Ndio maana hawezi kumwamini mwingine, huwezi kutembelea mwingine na huwezi kufanya shughuli zote mwingine, maana ambaye amempa Makonda sumu ni rafiki yake wa karibu na ambaye wanajuana vizuri sana. So ambacho sisi tutafanya kama Baraka1 TV kwa sasa hivi ni kuendelea kukuletea wewe habari ambazo ni za moto, zinatoka kabisa kabisa kwenye ndani ya chimbo. Unajua habari za moto ni zile ambazo zimetoka jikoni kabisa, na hii ambayo nakupa sasa hivi imetoka kwa jiko kabisa kabisa, bado ingali moto. Na kwa wanajeshi wanakula chakula ambacho bado kiko moto, na nafikiri mtu kula chakula kizuri ni kile ambacho bado kina kamoto moto. Kwa hiyo huwezi kula chakula cha kupoa, huwezi kula kiporo, maana kiporo kina ladha akili, kina ladha akili. Kwa hiyo chakula cha moto ndicho hisi, na hiki hapa ndizo habari za moto. Tutaenda na mwendelezo wa hizi habari za Paul Makonda, na tazidi kukuletea updates za kila siku, jinsi mazingira yanakwenda, familia inasemaje, wananchi wanasemaje, na aloleta sumu kwa Paul Makonda ni nani? Je, amekamatwa? Maana inasemekana ndugu yake wa karibu Bwana Mrisho Gambo ndiye amehusika na kuweza kuingiza sumu kwa Bwana Paul Makonda. So ili kuwa kwanza kuwa unapata taarifa zetu, narudia tena, hakikisha kwamba una like na kusubscribe Baraka1 TV. Asante kwa kuwa mnaonesha ushirikiano mkubwa na tunazidi kwenda wote kwa pamoja. Kampeni yetu ni tufikishe K15. Kwa sasa hivi tupo na K14 na tunaendelea 15 tufikishe 20, 50 mpaka 100. Mimi nataka tuweze kufanya hivyo ili tuweze kusukuma Baraka1 TV mbele. K100 ni jambo la maana sana, na yote ni kwa sababu ya nguvu zenu, ushirikiano wenu pamoja na umoja wenu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV.